So natamani tujifunze kitu kinaitwa mchakato wa ushindi. Umekuwa na maswali kwamba nawezaje kuwa nimeokoka lakini bado naambiwa sijui nina laana za ukoo. Yes? Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Sasa hawa watu wa ukoo wetu wananitafuta nini? Have you ever had that question? Like, okay, mimi nilijua nikiokoka nimemaliza. How come tena unasikia kuna mchungaji eti anasumbuliwa na hii ni tatizo la ukoo wao? Ni issue na shida ya watu wa kwao. Mtumishi wa Mungu, mchungaji, unasema huyu bwana ameokoka ndio, lakini kuna kitu, kuna bondage ambayo iko kwao. Kwao kuna shida ya kitu fulani na tunahitaji tumfanyie deliverance. Deliverance ipi tena? Mimi nilijua tukishamkiri Yesu na kuamini kwa moyo tumemaliza. So where is the problem? Shida inatokea wapi? And watu wengi wamejikuta kwa sababu hawajui kama kuna kitu kama hicho. Mtu anaokoka and before you know it unaingia kwenye ndoa, unashangaa ghafla upati watoto. Unaenda kwenu kuuliza, wanakwambia hiki kitu ni cha kawaida, hata wewe ulizaliwa kwa tabu, so you have to begin to search. Unaanza mchakato wa maombi tena, na wakati ulijua ukiokoka umemaliza. Some of us umezaliwa kwenye familia ambayo, you see, familia tu iko sawa. Then ukianza kufuatilia mfumo wa maisha yenu unagundua kwamba kwenye ukoo wenu kuna watoto kama wawili watatu hivi waga hawako sawa. Sasa wewe unakuja kupata mtoto and I'm not speaking out of, kuattack mtu yoyote ama kusema, we do these things to embarrass some people. No, it is just in the place of love, ni katika kupendana. Amen. Unakuta umepata mtoto ambaye ana tatizo labda la afya ya akili, ili wanaita usonji, Na unajiuliza huyu ni kwa nini? Ukienda unakuta ni shida ambayo iko nyumbani na umeokoka. Ni shida iko nyumbani na ni shida ambayo yani watu wa kwenu wanaijua. Ukiangalia mashangazi wana watoto wa namna hiyo, unajiuliza tatizo liko wapi? Kwa nini imefika mahali nikiangalia hivi vitu vya kwetu bado vinanifuata na wakati mimi nimeokoka? I hope unaelewa ya kwamba tunapokutana hivi labda ibadani, tunapokutana nyumbani pa Mungu, una uwezo wa kusikia shuhuda nyingi tofauti tofauti, na wanaoshuhudia ni watu ambao wameokoka na miaka 7, 10. Namshukuru Mungu kulikuwa na hiki na hiki, familia yetu ilikutana na hiki, Yesu akaniokoa. Kakuokoa mara ya ngapi tena? Something came up from your family, from your father's house, from your mother's house, na imekuja unaambiwa hiki kitu. Kuna watu unakuja kushangaa una strike mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, miaka 5. Ukianza kufuatilia unagundua katika familia au katika ukoo watu wa kwenu hata wajitahidi vipi huwa hawapati kazi. Ni kama wana ile wanaita wana nyota ya punda tuseme, yani yeye kazi yake anatakiwa afanye kazi za chini. So haijalishi wewe umeweka bidii kiasi gani na kufaulu kiasi gani, kuna eneo ukifika unakuta tu tayari kuna stagnation imekushika. Unaenda kuzungumza na baba yako, unakuta the same same story. Labda wewe ulizaa nje ya ndoa, unakuta baba yako naye alikuzaa wewe nje ya ndoa, babu naye alimzaa baba yako nje ya ndoa, ndio wameoana, but the story has been all the same, na umeokoka. You see, anakwambia mimi mtoto nilimpata, so kabla ya kuwa nimeokoka nilimpata huyu mtoto hivyo, baadaye ndo nikaokoka, na wewe story yako imekuja kurudia vile vile. You are looking for money, unatafuta kila namna. I'm telling you, sikiliza. Asiwahi kukudanganya mtu kwamba wanaopataga hela ndio wana akili ya kutafuta pesa. No, that's impossible. Wala asikudanganye mtu eti wenye juhudi na bidii ndio huwa wanafanikiwa. Never. Sawa. Unahisi we unaamka mapema kuliko watu wanaowahi feri kwa ajili ya kwenda kubeba mizigo na wanalala very late, muda umeenda. Anasubiri mpaka dakika ya mwisho kabisa, mageti yanafungwa ndio anarudi nyumbani. Usiku mzima halali, saa 10 usiku ameshawahi, kwa sababu samaki ni biashara ya asubuhi sana. Ana juhudi kuliko wewe, ana bidii kuliko wewe. Mbona hajafanikiwa na ana bidii? Some of the people think, unajua ni nini? Ukiwa umesoma sana una uhakika, umesecure.
Kupata mfumo wa maisha. Wangapi wamesikia story ya huyo jamaa wa wanawake 400? You know the story, mmeisikia mitandao. Now tell me what happened. Nini kimemtokea? Na elimu na kila kitu, alafu kazi yote sawa, kila kitu alichokisomea vinakuja kuvurugwa, ile legacy ndani ya siku moja. One day. What was he thinking? Alikuwa anafikiria nini wakati anajirekodi? Like how does it come in your mind? And you've been asking yourself, sasa mimi nimeokoka, and then kuna vitu ina maana mbona bado vinakuja? Umeokoka and you've been in, unaota ndoto za ajabu. Unaota mara umekufa, umeota mara uko kwenu, umeota uko kijijini. All these things happens in your life and you are born again. Ukija kanisani, a pastor is looking at you, then he's telling you, oh, man of God, we are praying for you, it is well. Unaenda kulala, the same story. Kuna watu unaota ndoto labda unaingiliwa au unamuingilia mwanamke ambaye umjui. Immediately unatoka hapo unakuja kushangaa deal au ahadi yoyote uliyokuwa umepewa, it has been terminated. Terminated. Kuna mtu alikuahidi kabisa na unajua huyu ni mwanangu, anakuambia ise, usijali, Jumatatu tuonane. Sawa, fresh fresh. Ukikaa usiku wake kabla ya Jumatatu au mwezi mmoja kabla, kuna kitu kinatokea. Sio lazima uote unafanya mapenzi, sio lazima unaweza kuota tu kitu na imeshakuwa kama pattern. Kila ukiota ndoto ya namna hiyo lazima vitokee vitu vya kuharibikiwa. Something will happen, you don't get it. Kuna watu unashangaa wewe stori zako huwa ni za kuwa delayed tu, kucheleweshwa. You want to do something. Kuna kitu unataka kukifanya, lakini kila inapofika wakati ambapo ulitakiwa kukipata hicho kitu kinakuja ila kwa kuchelewa. Ndio umepata mtoto, lakini umepata mtoto ukiwa na umri ambao hata kumfurahia huwezi. Listen, it is not the plan of God Mungu akupe watoto ukiwa na umri wa uzee. Kuna umri wa mtu kupata mtoto, kuna umri wa mtu kujenga nyumba, kuna umri wa mtu kufurahia maisha. Maandiko yanaposema mke wa ujana wako, that means hutakiwi kuoa ukiwa mzee. Do you get what I'm saying? Kuna umri wa mtu kupata kila kitu anachotakiwa kukipata. So kuna watu, you see these things have been happening and you don't have answers. Nimeokoka, kwa nini sipati majibu? Sasa sikiliza kitu kimoja, kutokujua sheria hakukufanyi kuwa mwenye haki kwa sababu hujui sheria. Anayejua sheria always atakupa. I remember one time kuna kitu kimoja nilikuwa nakishangaa, but then as I kept growing, nilipokuwa nakuwa ndio nikaja kujua. Yaani naweza kuja kukuchokoza ukarudisha, nikakupiga na nikaenda kukushtaki na wewe ndio na makosa. Kwa nini? Kwa sababu wewe haukuwahi kituo cha polisi kwenda kunishtaki mimi kwamba ndo nile kuchokoza. Now kama uelewi mambo ya kiroho, bishana unavyotaka. We don't get into a place ambayo tunaambiana neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba uwe nanyi. You go back home. Then next weekend same problems. Mungu hayuko hapa kukutia moyo kwamba nikutie moyo. Ndio anakutia moyo katika nyakati zinazohitaji kutiwa moyo, but it is not throughout your lifetime. We unatiwaga moyo tu tangu umezaliwa, unakuta mzazi wako anatiwa moyo. You have grown, umekosa kazi na wewe unaingia kwenye kutiwa moyo, unanitia moyo, faraja ya kila wakati. No, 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 no. Let us get in a place ambayo tunajua okay, tumefika mahali ambapo tunajua Mungu wewe ndio unayetoa faraja yote. Wewe ndiye Mungu unayerehemu, ndio, lakini hii situation iliyoko, let it get into a place of an end. Iishe. Huwezi kuwa unaenda mahali unafanya kazi, you see, kama punda, unahangaika, unatumika, do everything that you know. Mwisho wa siku ukija kurudi unashangaa hupandishwagi mshahara, hupati faida. Kuna watu you have been doing something so much, ila ni kama kuna kipimo kimechorwa kwenye maisha yako kwamba huwezi kuvuka kiwango. It is the reason why kwenye nchi zetu za Kiafrika ukimuuliza mtu kiasi cha mara ya mwisho umewahi kupata kabisa kikubwa ni kipi, ana uwezo wa kukijua. Mimi pesa yangu ya mwisho kabisa ni milioni. Mtu anayefanya kazi na anafanya kazi zaidi ya miaka 7, that means hajawahi kuvuka milioni miaka yake 7 yote. 7 years hajawahi kuvuka kiwango cha milioni.
Na ameshakuwa comfortable kwamba million is my portion. There is no growth, hakuna kukua. And we have gotten into a place where we feel like, you know what, it is comfortable. We are fine. Tuko poa. Si unajua ndio maisha yetu. Umewakuta wazazi wako, they are doing the same thing. Wanaenda kazini, jioni wanarudi, wanafanya kazi ya maintenance. Mtoto akiugua tunaanza kupigiana simu wanafamilia, mtoto anaumwa, can you lend me some money? Kwa maisha yako yote unafanya kazi ya kulipa madeni na kukopa. Mshahara unaoingia hautoshi, pesa unaoipata sio faida. Maandiko yanasema hivi, mtakopesha ninyi, hamtakopa. That means mwana wa Mungu aliyeokoka hatakiwi kuingia kwenye level ya kuwa anakopesha na kukopana kila siku na yeye ndio mdaiwa. No. So have you been asking yourself that question? Mmekuwa mnajiuliza hizo swali, kwa nini? Kuna watu Mungu ametupa neema ya kufanya research. You do your research very well. Naenda mbele za Mungu na claim. Maandiko yanasema hivi. Sawa. Mungu wewe umeniponya, umeniokoa, nimekombolewa kutoka kwenye laana ya mauti. Sina tena laana. Kwa nini naendelea kutembea kwenye laana? I need answers. Kwa nini kuna mtu bado ananifuatilia? Now, I need you to listen carefully. Ulimwengu wa kiroho sio kama ulimwengu wa kimwili. Japokuwa kuna similarities, lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika katika namna ambayo nafikiri ulimwengu wa kimwili una uwezo wa kuelezea kwa mifano tu, sio uhalisia. Ila huo ulimwengu wa kiroho ndio ulimwengu halisi kuliko ulimwengu wa kimwili. Hivi vitu ambavyo unaviona huku kwamba mtu anaingia asubuhi anaangalia, ndio hivyo bwana amepata mtoto, alishapata mtoto kabla hatujamuona, kabla hatujamshika. Mtoto tayari alishakuweko. So ulimwengu wa kimwili it is so fake. Ni kama tunapokea wanaita nini ile feedback ya kile ambacho tayari kimeshafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Tunapokea tu feedback. So I need you to understand ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho that's where the spirits are. Adui yako yuko ulimwengu wa kiroho. Mungu wako unayemwabudu ni roho. That's where everything is alive there. Yes. Everything is alive there. Na mwanadamu wewe pia ni roho unaishi kwenye mwili. Kwa hiyo operesheni zako zote zinategemea ulimwengu wa kiroho. Now I need you to understand one thing kwamba huyu ambaye ni mshitaki wetu Ibilisi, he has studied the laws of the realm of the spirit. Amejifunza juu ya sheria zote za ulimwengu wa kiroho. Sio mjinga. If you go to any church and they tell you shetani ni mjinga, kanyaga kanyaga, Hamna mahali nimewahi kuona kwenye maandiko yangu yanayoniambia basi shetani alikuwa ni mjinga kuliko viumbe vyote alivyoviumba Mungu. No, never. I have never. Listen, I hope you understand. Ukimwangalia Mungu katika maarifa na hekima yake, sawa? Akija kutuangalia wanadamu anatuona ni wajinga. Kwa hiyo mtu ambaye ni the wisest, mtu ambaye ana akili zaidi kuliko wote, IQ ya level ya juu, ndio upumbavu wa Mungu. Yaani ndio kitu ambacho Mungu kwake it does not make sense, it is useless, hakina maana. Wa juu kabisa ambaye ameweza kufanikiwa katika njia zake zote ikiwepo kutambua mambo, mbele za Mungu huyu hafai. Now, I wish we had time to explain a lot of things, but ningewapeleka ni somo, ni series ya somo zima. Ningekupeleka mahali uone nafasi aliyokuwa nayo shetani mbinguni kwenye kile kitabu cha Ezekiel 28, sura ya 28. Take time, nenda kasome. You will see this guy alikuwa ni mtu au alikuwa ni malaika ambaye alikuwa anafanya kitu kinaitwa trading, biashara. Na hiyo biashara hakuwahi kuacha kuifanya mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kuja wa kuzungumza na wewe mkakubaliana kitu, na baada ya kukubaliana kitu kuna kitu akachukua kwako na kuna kitu akakupa, akaendelea mbele. Alichochukua kutoka kwako hakikuwa cha kwako peke yako, kilikuwa kwa ajili yako wewe na ukoo wako na watu wako, ila kwa sababu you were careless, hukuwa unajali, uliachilia ukiwa unajua nimempa tu. No. Kile kitabu cha Mithali 31 mstari wa pili kama sio wa tatu kama sikosei, maandiko yanasema, mwanangu usiwape nguvu zako wanawake. Mwanaume ana nguvu zipi ambazo mwanamke ana uwezo wa kuzichukua? Nao mwanamke anayeongelewa hapo ni mwanamke gani? Anawezaje mwanamke kuchukua nguvu kutoka kwa mwanaume? You see, hivi vitu ni maajabu, but vipo, ndio uhalisia. So aliye adui yako ni mjanja, anajua, anaelewa. Maandiko yanasema tuwe wajanja au werevu kama nyoka, wapole kama hua. Yanajaribu kukuelezea, sikiliza, unaye deal naye au adui unayeshughulika naye sio mjinga. So you have been living here, unafikiri labda sasa nini na nini kinaendaje na nini. Listen, principle ya kwanza ambayo shetani anaitumia, wanaita mungu wa dunia hii, ni kufungaga ufahamu, fikra. Anasema mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili isiwazukie nuru ya Injili. That means kama kuna eneo la kwanza kabisa ambalo ana uwezo wa kwenda shetani akapiga kukamata ili usifanikiwe ni kwenye ufahamu wako. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yeye peke yake ndio anatoa maarifa. Hekima ina yeye. Hekima ina yeye. Kwa wakati shetani anahisi yuko on time, is outdated already kwa wana wa Mungu. Is outdated. Ana kitu anachojua. So katika ulimwengu wa kiroho, I need you to, I'm not telling you stories. Tunarudi kwenye maandiko. Amen. Katika ulimwengu wa kiroho nataka tu tuangalie kesi kama mbili tatu hivi ambazo zina uwezo wa kukupa picha adui unaye deal naye ni mtu wa namna gani au ni kiumbe cha namna gani na ana kawaida ipi inayoweza kusababisha hata aliyeokoka ajikute bado yuko kwenye tatizo lile lile ambalo baba yake alipitia. The other time we were learning here, nikawafundisha kuhusu patterns. Tukajifunza kuhusu pattern kwa maana ya kwamba zile vitu ambavyo una uwezo wa kuviangalia vimerudi na kurudi na kurudi, kwa maana ya kwamba kiti hiki kinafanana na hiki, hiki kinafanana na hiki, do you get what I'm saying? Vitu hivi hivi ambavyo vina uwezo wa kujirudia. Nikasema hivi, maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, sio ikupasayo, impasayo, naye acha hata atakapokuwa mzee. Nao kama umemlea katika njia ikupasayo, ina maana matatizo yote uliyoyapata wewe ndio matatizo ambayo mtoto atayapata, kwa sababu hana njia nyingine yote anayoijua isipokuwa njia yako. So tukaenda mahali tukajifunza, nikawambia ukienda kusoma patiko ya mtu, I mean pattern ya mtu kama Yohana Mbatizaji, hakulelewa sawa sawa na Elizabeth alivyokuwa. Mama yake hakumlea kwa njia yake, alimlea katika njia inayompasa yeye, kwa sababu alikuwa na assignment yake tofauti kabisa ambayo haifanani na ya huyu. Yesu hakulelewa kwa mfumo wa Yusufu na Mariamu. Ndio sababu ilifika hatua wanamtafuta yuko wapi, wanaenda papa, wanamkuta yuko hekaluni. Anawaambia, let me remind you. Acha niwakumbushe. Je, mlipopewa maelekezo ya namna mnavyotakiwa kunilea, muda kama huu nilitakiwa kuwa wapi? Imenipasa kuwa nyumbani mwa this time. This is the time that imenipasa kuwa nyumbani mwa babangu. So hiyo route mlionayo hiyo ni ya kwenu. That is your own route kama wazazi. This is my route. Na tukajifunza kwamba matokeo yoyote ya mtoto au matokeo yoyote ambayo tunayaona kwa mtu yoyote, msingi unajengwa na mzazi wake. So Mungu amemwamini mzazi ili awe kama mwelekezi wa njia ya mtoto. Mtoto anapokuwa mtu mzima sasa ana uwezo wa kujisimamia na akaanza kwenye njia ambayo Mungu alimkusudia kuwa. So hizi patterns tukajifunza ya kwamba mzazi akikosea, mtoto is likely to come and make the same mistake. Mtoto ana uwezo wa kuja kurudia makosa yale yale. Kwa kama mzazi alikuwa na hasira, alimlea mtoto katika njia ya hasira. So tatizo lililomsababisha baba afeli ndio tatizo ambalo shetani atalitumia hilo hilo kumfelisha mtoto. Maandiko yanasema watu wawili wa kabila la Lawi wakaoana, wakazaa mtoto. Huyu mtoto anaitwa Musa. Now, I want you to understand one thing. Lawi tayari walishazungumza na baba yao, akawaambia nyie kwa hasira yenu mlienda mkaua. Wakati ambapo dada yao amechukuliwa akaenda akabakwa, jamaa wakanyanyuka, Lawi na mwenzake wakaenda wakaua kwa hasira yao. Yakobo akawalaani akasema nyie kwa hasira yenu mlifanya 1 2 3.
Watoto wote wanaotoka kwenye viuno vya Lawi wana hasira tayari automatically. So Musa anasimama kwenye kusudi la Mungu, anatembea, lakini hasira ya Mlawi iko ndani yake kwa sababu yeye ni Mlawi. Hasira hiyo iko hapo. Kwa sababu hasira iko hapo, shetani akitaka kumwangusha Musa aangaiki, kwa sababu kuna pattern nyingine zote anaweza kushinda. Lakini linapokuja swala la kwenye hasira ni kitu ambacho amekibeba kwenye damu yake. Na ukumbuke maandiko yanasema uhai wa mtu uko kwenye damu. So damu ya kwako ni damu ya mzazi, unatembea na hiyo kitu hapo. Yesu alipokuokoa alikuja aka set free your spirit, akapatanisha roho yako, sawa, na roho ya Mungu, mkawa kitu kimoja. You have been one. Where is your body? Your father's house. So mwili wako unahitaji ukombozi pia, kukombolewa kutoka huko, kutoka kwenye, ili hii damu yako isiwe na mashitaka kama damu ya baba yako ilivyokuwa na mashtaka. Okay, let us just go somewhere. Let's just go somewhere. I need us to check a few cases here. Kuna kesi chache nataka tuzione, sawa? Ayubu 1, tasoma haraka haraka mstari wa 8 mpaka wa 11. Ni kesi tu chache tunazipitia ili kuona. Maandiko yanasema hivi: kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Kwa lugha nyepesi, Shetani kaisha study kesi yote ya Ayubu. Ameenda kujifunza mifumo yote ya Ayubu. Kwa nini huyu jamaa anamcha Mungu? Kwa nini anafanya vitu anavyovifanya? So alishafanya study case. The same way wewe jinsi ulivyo umeshaangaliwa sababu zipi zinazokufanya umwabudu Mungu, sababu zipi zinakufanya utoe sadaka, sababu zipi zinazokufanya ufanye maombi. Do you get what I'm saying? Kwa hiyo kama unaenda mbele za Mungu ukifikiria Mungu peke yake ndo anayefuatilia, hata shetani anafuatilia nia ya moyo wako. Oh my God. Anakujaribu. Shetani ni mjaribu. Maandiko yanasema shetani ni mjaribu, akaongozwa na Roho kwenda nyikani ili akajaribiwe. Ibilisi ndio akamjia, ndio mjaribu. Mungu amjaribu mtu. Tunapojaribiwa tusiseme ni Mungu ametujaribu, maana mtu jaribiwa katika tamaa zake mwenyewe. Shetani ameshafanya case study, anakuangalia vitu gani unavyopenda, kipi ukinyimwa, kipi kikiondoka, you will be vulnerable. Ni kama ana kitabu cha maisha yako, anamjua babu yako, mjomba wako, because this guy is older. Before you came, he was there. He was there. He was serving, alikuwa anatenda kazi kama malaika mbinguni. Maandiko yanamuita kerubi aliyekuwa ametiwa mafuta. So he was there. Mstari wa 9, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Mstari wa 10, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Kesi ya kwanza hiyo. Nimekupa tu picha kwamba shetani anafuatilia kesi yako. He knows. Kwa kama kuna kitu chochote ambacho hakiko sawa, he knows. Kama anajua kinachokufeva wewe na kukusaidia ni huruma ya Mungu, anajua. Kama kinachokupelekea wewe, kesi yako yote imekaguliwa. He knows. Kwa sababu haendi tu kutaka, sikiliza, ni mwizi, ni mharibifu, that is the assignment, na ni muuaji. Kwa anapita kwenye kila maisha ya kila mtu anachunguza, hey, kesi ya jamaa ikoje? Huyu jamaa na 1 2, madhaifu yake ni 1 2 3. Is studying your case. Kesi ya pili, Zakaria 3 mstari wa kwanza. Zakaria 3. These are case study. Nakupa tu case study. Zakaria 3 mstari wa kwanza anasema hivi, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Pigia mstari kuhani alafu mkuu. Amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani amesimama mkono wa kuume ili kushindana naye. Na unataka nikuonesha kwa nini shetani alisimama ili kushindana naye. Anasema hivi, Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua, nakupa hii ndio sababu zinasema, basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
That means kuna wakati mwingine tulikuwa tunajifunza hapa juu ya habari ya mavazi katika ulimwengu wa kiroho. You see, there are garments, kuna mavazi katika ulimwengu wa kiroho. Soma kitabu cha Ufunuo utaona details ziko hapo. So huyu jamaa ameangalia akaona jamaa ana vazi chafu, hebu twende. Can we get something there? Tunaweza kupata kitu hapo, labda mashtaka. Tuanze na hii kwanza ya uchafu. Ndio ni kwa ni mkuu, lakini kuna kesi bado naziona hapa. Kesi ya tatu, Mathayo 4 mstari wa 10 na 11. Maandiko yanasema hivi, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Mstari wa 11, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Now I need you to understand kitu kimoja. Mathayo 4 ukianzia juu kidogo hapa, you will see something. Inaanza na Yesu kwenda kuongozwa nyikani ili akajaribiwe. That's where the story begins. You see, story inaanzia hapo. Aliyemuongoza Yesu kwenda nyikani akajaribiwe ni Mungu mwenyewe. Shetani ana taarifa zote kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Amesikia tangazo. He had everything. Kasikia kila kitu, taarifa yote kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Na ana uhakika kwamba huyu ni mwana wa Mungu. So what's up there? Una haja ya kwenda kumchallenge mwana wa Mungu? He did not listen. Kamfata, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe kuwa mkate. As if hajasikia tangazo wala hajui ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Yesu akamjibu, akasema, oh, looks like jamaa anajua sana anachokifanya. Akabadilisha, akamchukua, akampandisha kwenye mnara wa hekalu, akamwambia jirushe, maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake. So anajua what is doing, atakuagizia malaika zake. Yesu akarudisha jibu, anamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yesu ana conversate na shetani na hauoni hata ana argue kwamba don't disturb me, and all these things. Ana conversate naye kana kwamba ana deal na mtu ambaye anajua huyu mtu yuko kiofisi, yuko kikazi. Acha nikuulize swali kwa mfano tu, before we get there. Mfano tu, uko unatembea barabarani, alafu wewe ni mweusi ti, ghafla uanze kusikia watu wanaita wewe mzungu, wewe mzungu, unageuka. Ugeuki. Kwa nini unageuka? Okay, unajijua wewe ni mfupi, unatembea barabarani unasikia Toru, Toru, oya Toru. Huwezi kugeuka kwa sababu unajua this is not my case. Now, the fact that Yesu alianza kujibizana na huyu mtu, that means huyu mtu yuko hapa kikazi. Watu walikuwa wanamuita Yesu, Yesu, huyu mwingine anapiga kelele, he never stopped. Alikuwa anaendelea kutembea kama kawaida. Usimsumbue mwalimu. Listen, unaweza kuhisi Bartimayo kipofu alikuwa ni mtu peke yake anayemuita Yesu. Sikiliza, Yesu alikuwa ni maarufu, anajulikana, so kila eneo alilokuwa anapita hakuwa mtu peke yake. Bartimayo hakuwa mtu peke yake anayemuita. Many were calling him. Many were jumping on him. Wengi walikuwa wanamrukia, kila mtu anataka kupokea uponyaji and all these things. Kwa Yesu angeweza kabisa kumpita. He did not care. Why would he get in a place where he need to respond to the case? Nini kilisababisha akarespond kwenye kesi iliyoletwa mbele yake? Now that's where we are getting into this chapter and this verse exactly. Maandiko yanasema shetani anamwambia Yesu anamjibu shetani. Hapa ilikuwa ni hii kesi ilikuwa ni amempandisha juu ya mlima mrefu na akamuonesha fahari zote kwamba sikiza, ukinisujudia nakupa hivi vyote. Angalia Yesu alivyorespond, anasema hivi, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Kisha mstari wa 11, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Umenotice kitu hapa? Yesu katika kila jaribu alilokuwa anajaribiwa alikuwa amfukuzi shetani. He never chased him. Alikuwa ana respond tu kitu fulani, hiki kiko hivi, mpaka aliposema nenda zako shetani. That's where shetani akamwacha. Okay, mmewahi kukutana na andiko linasema mpingeni shetani naye atawakimbia? Umewahi kukutana nalo? That means usipompinga haondoki. Hata kama anajua hiki anachokifanya sio sahihi, he will never leave. He will never leave your life. He will never leave your children. He will never leave your finance. Hawezi kuacha uchumi wako, watoto wako, familia yako, wala chochote ulichonacho. You will stay the same way. Una recite tu maandiko, mnapeana maandiko kila ukienda, until when you get in a place of chasing him, ya kumpinga, that's when your victory will come. Do you get what I'm saying? Yesu anamwambia Nenda zako shetani, nenda zako shetani, ndio anamwacha. Ukienda kusoma kwenye Marko anasema akamwacha kwa muda. That means anaenda kutafuta tena issue zingine, anakuja. No matter how much he keeps coming, you need to learn on how to chase out the demons, on how to namna gani ambayo unaweza kuwasambaratisha kila namna ya roho inayotumwa. Sikiliza, kuna wachawi, kuna roho za kila namna ambazo ziko kwenu, kwenye familia yenu. The reason why they keep coming, wanakuja kwa sababu wanajua you don't know what you're doing. You need to get in a place where you show them, I know what I'm doing. They will keep coming, nobody will stop, kwa sababu hiyo ni nature ya shetani. Anasema ni kama simba ngurumae. So he will never stop. Usifikirie ukija hapa umefanya maombi na umemaliza umerudi nyumbani eti he will stop coming. No, keep chasing, mpingeni naye atawakimbia. It did not say mpaka lini, just keep pushing him out. I will push you until when you are out of my life. Siwezi kukupush kidogo eti awe shetani naye Bwana niache nimeshaomba. No, no, don't do that. Don't laugh. Usicheke na ibilisi. Hana utani na wewe, ana mean business. Kilichomleta yeye ni biashara. Anajua kilichomleta. Is not coming to say, oh, nimekuja tu kukujaribu then nitaondoka. Listen, he's going nowhere. Do you get what I'm saying? Kwa hiyo mahali popote pale unapoona shetani yuko kwenye maisha yako, it's not like Mungu hajakukomboa, oya umekombolewa. But this guy ni kawaida yake kuja, usually comes. He usually comes. Kwa nini anakuja? Anakuja kwa sababu anajua hiki anachokifuatilia ndio kazi pekee alionayo. Kitabu cha Ufunuo inasema wala mahala pake hapakuonekana tena mbinguni. That means this guy is houseless, hana nyumba, hana makazi maalum. The reason why he was created, he was created to reside in heaven. Aliumbwa kuwa mbinguni. Sasa ameondolewa mbinguni na duniani sio mahali pake, kwa sababu yeye ni roho, anahitaji mwili ili kuweko. Where does he stay now? Anakaa wapi? Unahisi unaweza kumfukuza mtu kwa namna hiyo kirahisi? The reason why wezi huwa wanaiba ni kwa sababu hawana mali na wanazihitaji. Yaani mwizi hata akilala nyumbani, ndani yake anasikia kuna roho inamwambia utaishije. Ana motivation. Mwizi ndani yake kuna kitu kina motivate kuiba. He will not stop. Kila akilala, the same way with the devil. Hawezi kukaa bila kuua. Hawezi kukaa bila kuiba. Hawezi kwa sababu ndio asili yake, ndio alivyo, amesha asi. Ule uasi ulioko ndani yake, uovu ulioonekana ndani yake, ndio unaompush, unaommotivate kufanya kila kitu. So don't you ever think una uwezo wa kufika sehemu ukamfukuza kienyeji tu ile kwamba usinifate tena. Listen, mwenzio anakuja na mafaili. He comes with explanations, every kind of explanation. Mtu fulani, bwana, ametenda 1 2 3 4 5, amefanya 1 2 3 4 5 6 7, and because of this we are here to claim. Listen, I need to open something to you so that you can be able to understand. Okay, baba yako akifanya kosa, mama yako akafanya kosa, mkaingia kwenye tatizo kama familia, it will take intercession. Nikisema intercession mnanielewa? Nani anisaidie Kiswahili cha intercession? Lazima apatikane mtu atakayesimama katika nafasi yake ili kubadilisha situation iliyopo, ili kubadilisha hali iliyopo. Bila hivyo situation itabaki vile vile, kwa sababu anasema watu hawa ni watu walioibiwa, wala hapana asemaye rudisha. That means kama mmeibiwa na wewe umeenda tu umerelax, the devil will relax with you, kwa sababu anajua this is it. Are you aware that katika mfumo wa kimungu, sawa, mambo yote yanaenda kisheria na haki, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye haki. Help me to open the book of Daniel chapter 9. Chapter 9. I think we need to read Roho Mtakatifu nisaidie. Daniel 9. Mstari wa 3 anasema hivi: nikamwelezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, Tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki na wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote, karibu na hao walio mbali, katika nchi zote ulizowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Now, anayeomba hapa ni mwenye haki. Remember that. Ila kwa sababu ya dhambi ya baba zake, kwa sababu ya dhambi ya wakuu wake, kwa sababu ya dhambi ya wafalme wake, na yeye yuko kwenye tatizo lile lile ambalo hakutenda dhambi yeye. Do you get what I'm saying? Yuko kwenye mchongo ule ule, mateso yale yale. Eliya alipofika mahali akasema, sikilizeni, mvua haitanyesha kwa muda wa miaka 3. Akaondoka. Mito ya maji katika nchi ilipoanza kukauka, hata yeye alikuwa affected na ndiye aliyefunga. Do you get what I'm saying? Now, kama hatuwezi kupata mtu intercessor wa kuingilia kesi ya familia yake, forget about redemption. Sahau kuhusu ukombozi. Kama wote mmelala mnafikiria kuna siku tu mambo yatatokea yabadilike yenyewe, they will never change. Wanaokufa wataendelea kufa. Listen, sikiliza, haimaanishi ukifa unaenda motoni. No, huendi motoni, ila haki zako ulizotakiwa kuzidai kwamba rudisha, hazitarudi. Watoto wako wakija nao wanatakiwa, kama labda atapatikana mmoja ambaye akili itamwingia ili aanze kudai haki zake, kwa sababu wakija watafika kwenye pateni zile zile. Wokovu ni wa mtu mmoja mmoja binafsi. Kwa usitegemee mtoto akija atafika kwa sababu wewe, kesi yoyote unayoiacha wewe mtoto wako anaanzia hapo hapo ulipoishia. Hapo hapo ulipoishia, that's where the case begin. Ulipofeli wewe ndio hapo hapo. Kama kulikuwa kuna kifungo kwamba mna deni mnadaiwa, akija tu duniani anakutana na hilo deni. Why? Because kwa sababu, okay, listen, in the book of Genesis, yes, kitabu cha Mwanzo, kile kitabu cha Mwanzo sura ya 18, utaona kitu. Utaona Mungu amekusudia kuangamiza Sodoma na Gomora. Lutu ni mmoja kati ya wenye haki, mmoja kati ya watu wenye haki ambao wako pale wanaishi, na Ibrahim anajua kwamba na ndugu yangu pale na ni mwenye haki, lakini kusudio la Mungu ni kwenda kuisambaratisha Sodoma na Gomora, na hajazungumza na mtu, ila Mungu anaamua tu, okay, let's talk with our friend. Anazungumza na Ibrahimu, anasema, Ibrahim, naenda kuteketeza Sodoma na Gomora. Ibrahimu akakaa akafikiria, akamkumbuka ndugu yake, akasema, Mungu, ukikuta wenye haki hawa utaiteketeza. So discussion ikaanza. Kwa lugha nyepesi, palipatikana mtu wa kuingilia kati uhai wa Lutu aliyekuwa kwenye nchi yenye uasi, kwa sababu hukumu tayari ilishapitishwa kwa 100% kwamba hawa na nchi yao wamenitenda uovu. Kwa wote wangekufa, ikiwemo Lutu na watoto wake na familia yake, wala hakuna hata mmoja ambaye angeokolewa, kwa sababu aliyehesabiwa haki tunamjua ni huyu, lakini kwa sababu ya hii ardhi tutamuondoa hata yeye. Unakumbuka wakati sanduku la agano la Mungu limetwaliwa wakati wa Ikabod, Eli alikuwa ni kuhani, yuko hapo, watoto wake wanaharibu, hawaonyi, hasemi chochote wala habadilishi. So ilipofika wakati wa kupigwa, hakuangaliwa kwamba Eli amenitendea haki, ni mtu wangu, yeye atapona, hawa wengine tutawasambaratisha. They died all. Hukumu ya Mungu inapokuja, Mungu akianza kuangalia, anaangalia kuna mtu anayeweza kusimama kwenye mahali na aseme kitu kwa ajili. Anasema hivi, nikatazama nione kama kuna mtu anayeweza kusimama ili kujenga mahali palipobomoka, sikuona, hivyo nimemwaga ghadhabu yangu. So kabla Mungu hajamwaga ghadhabu, anatafuta mtu kwenye ukoo, kwenye familia. Listen, the problems won't leave until when they get someone who is tired. Listen, unaweza kuwa umeokoka, umeenda kuolewa, matatizo ya kwenu they will keep coming because shetani kila siku ana kazi ya kwenda kushindilia story ya watu wa kwenu. This is it. Huyu hatakiwi kufanikiwa kwa sababu 1 2 3, uovu wa baba yake. Remember, Daniel ni mtumishi wa Mungu, ila na yeye yuko uhamishoni, yuko in captivity, na ni mtumishi wa Mungu, kashikwa na yeye yuko mateka sawasawa na wasio haki, wote wako hapo, wametenda dhambi. Who do you think you are? So kesi zote za familia, they have been there.
Mungu atusaidie sana. Waefeso 6:13 anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote. Underline, mkiisha kuyatimiza yote, kusimama. I want us to go to the principles, sawa eh? Mifumo kwanza, ambayo hii mifumo ndio misingi ambayo mtu ana uwezo wa kudeal nayo, kwa sababu shetani anapotaka kupiga anaenda kwenye misingi. Akishapiga misingi ana uhakika matokeo yote mtajenga wapi? Nimeshaharibu misingi, mtajenga wapi? Father help us. Tusaidie Bwana. Alright. Nataka tu nikutajie baadhi ya vitu ambavyo vina uwezo wa kukupa ushindi. Amen. Vina uwezo wa kukupa ushindi. Since I told you, nimekwambia tunajifunza kuhusu mchakato wa ushindi. So lazima tujue mchakato wa ushindi. Ushindi una uwezo wa kupatikanaje? Now, this is how the devil attacks. Una vita za aina tatu. Usiposhinda hizi vita katika maeneo yote haya matatu, kuna vitu utakosa. Amen. Kuna vita za aina tatu ambazo unatakiwa kuzishinda. Ukishinda kwenye haya maeneo yote matatu, God help us. Haya maeneo yote matatu ukifanikiwa kuyashinda, ndio unakuwa umesimama, umekamilisha yote na kuweza kusimama. Do you get what I'm saying? Unakuwa umeweza kukamilisha yote na kusimama. Hatua ya kwanza kabisa, lango la kwanza kabisa ambalo shetani amekuwa anapiga watu, eneo la kwanza ambalo shetani amekuwa anashambulia watu na anawamaliza, wengine wamekuwa wanakuwa terminated kwenye hiyo hatua ya kwanza kabisa. Vita ya kwanza kabisa ni ya utamaduni. Utamaduni, culture. Write it down, culture. Utamaduni. Sikiliza tu utaelewa. Amen. Mungu atakupa fahamu, utafahamu na kuelewa. Culture, utamaduni. Kwa maana ya kwamba ukienda ukafuatilia utamaduni ni nini? Utamaduni ni mfumo uliowekwa na familia ili kuishi na kuleta matokeo katika familia yoyote. Nao kabla hatujapata taifa, tunaanzaga na familia. So utamaduni wa familia ndio unaoweza kuamua nchi iweje. Sasa hivi ukisema uchukue mtu hapa Mwafrika umpeleke akaoane na Muhindi, watashindwana kwenye eneo la utamaduni. Kwa nini watashindwana? Kwa sababu alivyolelewa huyu, matokeo yake, program nzima iko kwenye utamaduni, kacha yake. Kwa ana uwezo wa kuzalisha matokeo mema au mabaya kwa kadiri ya utamaduni wake. Huyu mwingine pia ana uwezo. Sasa hizi tamaduni mbili kuzimatch haiwezekani mpaka mtu wa huku aamue kuua tamaduni yake na huyu auwe, mtafute zinazofanana ili mwende sawa, kwa sababu msipopatana hamwezi kwenda. So eneo la kwanza ambalo shetani ameshambulia, ambalo mtu anatakiwa kushinda, la kwanza kabisa ni culture, utamaduni. Bro, tulikuwa tunazungumza hapa wiki iliyopita nikakwambia hivi, pattern za mzazi kama ni mbovu, uhakika wa pattern zako, yani makosa ya mzazi yatakuja kuwa makosa yako, kwa sababu malezi ya mzazi, mzazi anakulea kulingana na utamaduni wa kwao. Kwa kama utamaduni wa watu wa kwenu ulikuwa ni wa kumkosea Mungu, hauna mahali unaweza kukwepa. Utamaduni wetu, mtu akifa lazima tumzike, tumfufue, tummwagie maji, tufanyeje? Unakwepa vipi ibada za wafu? Ndio utamaduni wa kwenu. So at some point you don't even know, haujui ya kwamba hiki ninachokifanya ni machukizo kwa Mungu, nimekosea, ili ni kosa mbele za Mungu, kwa sababu utamaduni umekubana. Ndio utamaduni wa watu wa kwenu. Utamaduni sisi wa watu wa kwetu, mtu lazima afanye 1 2 3 ili afanikiwe. That's it. So kabla hata Mungu hajakwambia nimekusaidia, nimekuokoa, kwenye kichwa chako umeshachora mtu ili afanikiwe kwetu lazima akazike ng'ombe. Utamaduni. So you've been bound there kwenye culture, kwenye utamaduni. Now kwenye utamaduni ndio utafundishwa maadili. Hivi mmewahi kujua ya kwamba amri 10 za Mungu ni utamaduni? Nenda kasome maandiko yako. I believe ni Kutoka 18 if I'm not mistaken. Kaangalie, utakuta usiue, usiwe na miungu mingine. Mpende jirani yako. Hizo ni Agano Jipya, si ndio? You will understand huo utamaduni mpya. Tuanze na utamaduni hapa zamani. Usitamani mke wa jirani yako. These are cultures. These are norms, customs, tamaduni ambazo zimewekwa kwamba kwa hizi tutaishi. Nao Mungu alipotaka kuishi na watu wake vizuri, hatua ya kwanza aliyo station ilikuwa ni utamaduni, kwamba huu ni utamaduni wangu mimi na watu wangu. Kwa hiyo watu wa mataifa nao walikuwa na utamaduni wao.
Huo utamaduni wao ndio wanapitisha watu kwenye moto, wanaabudu sanamu wengine, wanafanya nini. Huo ulikuwa ni utamaduni wao. Lakini Mungu na watu wake akawapa utamaduni kwamba utamaduni wangu mimi na watu wangu, this is the culture. Usiue, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, don't do this, our culture. So utamaduni wowote ule ambao una uwezo wa kuruhusu malango ya dhambi, shetani ana uhakika wa kukubind kwenye utamaduni huo. No matter what you do, you will never get out of that bondage. Huwezi kutoka kwenye hicho kifungo kwa sababu ya utamaduni. Kuna watu utamaduni wao, mfumo wao wa maisha, yani kiutamaduni. Sijui kama mnanielewa. Kimfumo na kiutamaduni, hata ajitahidi wapi, litakapokuja swala la kuoa, lazima atakata kitovu cha mtoto, atakitupa, atafanya all kind of nonsense. Kwa sababu utamaduni unaotumia ni utamaduni wa familia. So kuna vitu vingine hata hujui, hata uelewi vilianzia wapi, bila kujua kwamba unaambiwa tu sisi kwetu mtoto akifikisha miezi kadhaa unatakiwa umfanyie hivi. You don't know. Sio utamaduni wa Mungu, ni utamaduni wako wewe na familia yako, na shetani hapo anakamata. Kwa sababu ni utamaduni. Mtoto akishajifungua anatakiwa tumpeleke kwa wazee wa kijiji. That's it, ni utamaduni. Whether you like it or not, ni hapo. Utamaduni ndio unaokufundisha tabia. Ukiona watu wakubwa simama. So shetani anataka kukubind, anaanzia kwenye level ya familia. Utamaduni wa kwenu humo hamnaga mkubwa wala mdogo, wote mnalingana. Oya vipi fresh, maza kaisharudi bado, bi mkubwa upo, nipo fresh. Unalelewa kwenye hiyo misingi, unakuja kukua. Watu wanakuuliza wewe kwenu mnaishije? Sema sisi mbona kwetu ndio tuko hivi. Automatically malango ya kiuchumi hayatawahi kufunguka. Kwa sababu gani? Huna adabu mbele ya watu wengine, utamaduni wako umekufunga. Umelelewa kwenye utaratibu ambao mtu akikuongelesha vibaya unamsonya. Hivyo tu ndio utamaduni wa kwenu. Kwenu ukimsonya hivyo mtu anakwambia mwenyewe ajali. Wewe ulilelewa hivyo kwenu. Ukienda kwa watu wa jamii yako haina shida. Ukija kwa watu wengine ukusona kuta ofisini kidogo tumemsonya mtu, shetani ananyanyuka afukuzwe kazi. Ana propose tu wazo afutwe kazi huyu. Kwa sababu ya utamaduni, you go back. Kuna watu kwa sababu ya tamaduni zao, Roho Mtakatifu nisaidie, mwanaume afanyagi kazi whether they like it or not. Kwa hiyo ile nguvu ya kusema mwanaume ni simba, jitume, hana. Wewe una uwezo wa kumwambia fanya kazi, mwanaume gani uko hivi? So mpaka dakika hiyo ameisha program ndoa kuvunjika. Anajitahidi siku ya kwanza mmekutana chuo na nini and all these things. Kwao ni watu ambao mwanaume huwa hafanyi kazi, wanawake ndio wanajituma. Akikuangalia anasema wewe mwanamke gani mvivu, hujui kujituma, huwezi kuwa kama wenzio. Shida sio yeye, shida ni utamaduni. Watu wa kwao wako hivyo, wanawake wote ndio wanafanya kazi, wanaume wanalala. So akikuangalia wewe anaona napeleka wapi tatizo hili, nini kilinituma? Utamaduni. That's the very first problem. Anaanzia hapo, culture. So shetani kuna watu wengi amewabind, hajaenda vita ya pili bado, tuko kwanza. Hello? Vita ya kwanza ya utamaduni. Utamaduni wako, vitu unavyovijua, mitazamo yako yote imekuwa created kutoka kwenye utamaduni wa watu wa kwenu. Afrika hapa kuna style ukinyoa watu wanasema wewe ni muuni. So ukienda mahali pengine wanakunyima kazi, wanasema wewe ni muuni, hatuwezi kukupa kazi. Utamaduni. Kuna watu ni marastafari. You see, do you get what I'm saying? Utamaduni wao wenyewe ni rasta. Wewe umetoka sehemu nyingine unapenda tu rasta, mnaenda kwenye utamaduni mwingine kabisa. Wanajua watu wote wanaofuga rasta wanavutaga bangi. Ukiingia tu tayari done. So sio Mungu amekufungia milango, utamaduni tu. Now Yesu alipokuja hakuja kuvunja Torati, isipokuwa alikuja kuitimiliza. Kwa wakati anasema mpende Bwana Mungu wako, lakini pia mpende jirani yako kama nini? Nafsi yako. Kwa lugha nyingine alikuwa anakuambia utamaduni mpya nimewapa ni upendo. Katika upendo kila kitu kimekamilishwa. Kwamba ukimpenda jirani yako huwezi kumuua, ukimpenda Mungu wako huwezi kumkosea. That's the culture. Kwa mtu akibalance kuiweza culture ya mbinguni, ukiweza utamaduni wa mbinguni kwenye eneo la kwanza kabisa ambalo wengine wote wanafeli, wewe utawahi kufeli. Haijalishi umetoka wapi, kwa sababu ulikotoka wanaweza kuwa na tamaduni yao, ila ukiweza kumaster utamaduni wa mbinguni, utamaduni wa Mungu unayemtumikia, hakuna kitu kitashindikana kwenye maisha yako, kwa sababu utembei kwa utamaduni wa watu wa kwenu, unatembea na utamaduni mpya wa mbingu. Kwa hiyo shetani hawezi kukutie down. Sisi watu wa kwetu huwa wakikaa ikifika mchana hivi, yani lazima walale. We huwezi kulala kwa sababu hekima ya kimungu, utamaduni wa kimungu haukuruhusu kulala. You won't.
Unafika mahali watu wanakuangalia sasa hivi wewe ni kabila gani? Hawawezi kukudefine kwa sababu utamaduni unaotembelea sio utamaduni, ni utamaduni ambao umevuka tamaduni zote. Upelekwe China utasurvive, wakupeleke India utasurvive, wakupeleke USA, America, you will survive kwa sababu utamaduni wako ni utamaduni unaotoka juu, sio utamaduni wa hapa. So wakati wenzako wote wako bind kwenye eneo la utamaduni, utamaduni wako wewe ni mwingine, you will never struggle. Mtu anakuangalia anasema huyu jamaa hivi vitu unawezaje kufanya hivi? Shida ni utamaduni, wewe utamaduni wako ni mwingine, so you can do it. It is automatic, umeshika utamaduni wa mbinguni. Kwa ushindi wako wa kwanza unaanzia kwenye kuvuka tamaduni za watu wa kwenu kwenda kwenye tamaduni mpya. Dhambi ya watu wa kwenu ina uwezo wa kukusikiliza. Mungu ni Mungu mwenye haki. Inawezekana kabisa umeokoka na unaishi mfumo wa maisha yako vizuri, lakini kwa sababu ya tamaduni za watu wa kwenu kuna vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea kujirudia kwa sababu unaishi ndani ya. I hope unaelewa ya kwamba kutubu ni kugeuka. So unapogeuka ina maana unaachana na tamaduni za watu wa kwenu, unaanza kuishi tamaduni mpya. Wakati shetani anaenda kushtaki kwamba huyu mtu ni wa kwetu kwa sababu ana hiki na hiki kama cha kwetu, wakikupima kwenye mizani hawakukuti. He cannot bind you. So when you stand, anasema Mungu umesema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. I am not like my father. I am not, uovu wa baba yangu utakuwa juu yake, uovu wangu Mungu utakuwa juu yangu, haki yangu itakuwa juu yangu. You will never be bound. The scriptures now will begin to work for you. Why? Because umejua utamaduni. Umejua utamaduni. You are not walking like the people of your father's house. You will never be tied down. Ni ngumu kuwapendeza wanadamu na Mungu kama unatembea na utamaduni wa wanadamu wa eneo fulani peke yake. I hope unaelewa. Ukitoka hapa labda Dar es Salaam, wana utamaduni wao wa namna wanavyoishi. Ukienda kabila lingine, kuna utamaduni mwingine ambao utawakwaza tu, kwa sababu wana utamaduni mwingine. Wanasema we naye vipi? Umetoka zako huko ulikotoka, unakuja na kinguo kifupi. Utamaduni wa kwenu nguo fupi ni applicable. Ukija huko kwetu tunasema we ni kahaba, tuondokee. Tutaanza kukufukuza, we deny you. Why? Kwa sababu utamaduni unaopresent hapa ni wa watu wa kwenu. Sisi tuna utamaduni wetu, but huko utamaduni wa kimbingu ambao huo ni zaidi ya tamaduni zote. When you win in that first gate, ukishinda kwenye hilo eneo la kwanza, the devil will not defeat you. Hallelujah. So he will never defeat you. That is the first gate. Let us go to the second gate. Mungu atusaidie. So eneo la pili la mchakato wa ushindi, neno la ushuhuda. You have won kwenye tamaduni, umeenda umeshinda. Nakuja geti ya pili, shetani akusubiri hapa kwenye neno la ushuhuda. Yohana 1:6 mstari wa 7. Yohana 1, asante Roho Mtakatifu. Yohana 1 mstari wa 6 mpaka wa 7 anasema hivi: palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo mtu alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Nao Ufunuo 12 mstari wa 11 inasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. That means hawa watu hawakuishi kwa ajili ya maisha yao. Ukiwaangalia hivi unamwona Kristo mtupu. Ukiwaangalia hivi unatafuta kuna kitu chochote ambacho wanaishi kwa sababu ya hicho, you don't see it. Kwa kila shetani akitaka kukukamata, kukupeg down, anatafuta maisha yako hayaoni. Why? Kwa sababu upo kumshuhudia aliyeshinda tayari. Maisha yako ni kielelezo cha maisha ya Kristo. Popote unapokatiza, it is no longer, anasema si mimi tena, ila ni Kristo anayeishi ndani yangu. It is no longer me who lives now, it is Christ. Yesu ndio anaishi, sio wewe tena. Kwa popote ambapo unaonekana, ushuhuda sio wa kwako, umebeba ushuhuda wa Yesu ambaye alishashinda. So ushindi katika ushuhuda tayari unao. Wakati wanataka kusema huyu jamaa anataka kufanana na watu wa You are no longer there. Kwa sababu unachokishuhudia wewe sio cha mwanadamu. Unachokishuhudia wewe ni cha Mungu. Hata wakisema wakuweke kwenye mahesabu, wakuchallenge, wakuangalie watakushinda wapi, hawapati, kwa sababu story yako na ya Yesu zinafanana. Do you get what I'm saying? You are like a copy of Christ.
Yaani wakikuangalia wewe unasema sasa huyu tutamshtaki wapi? Listen, Yesu alijaribiwa katika mambo yote na akashinda. So kwa ushuhuda wako atakapokujaribu katika maeneo yote utashinda the same way, kwa sababu ushuhuda uliobeba maisha yao, your testimony is not yours. Wewe sio mwizi, uui, you have these things. Like wakienda kumtafuta Yesu, wakikurudia na wewe wanakuta ni kitu kile kile. Dhambi zile ambazo waliwafunga watu wa kwenu hawawezi kukufunga nazo wewe, kwa sababu unachokishuhudia sio cha watu wa kwenu, unashuhudia aliyeshinda, aliye mwenye haki. That's it. So wakati watu wa familia yenu wote wanaumwa, wanatafuta ugonjwa wa yule ni hivi na hivi, na mimi nitakuja kuumwa. You will never be sick. Unahukumiwa kwa lipi? Yesu alifanyika kuwa laana akiwa mwenye haki, alifanyika kuwa laana ili aihukumu ile sheria ya Torati yote ikagongomelewa pale msalabani, akakufanya wewe kuwa mwenye haki. Sasa wanakushtaki kwa kesi ipi? Wameangalia kwenye tamaduni ufanani na watu wa kwenu, wamekuja kwenye ushuhuda, wakikupima wanaona okay, huyu jamaa mbona hatuna pa kumshtaki. Imagine Yesu alipelekwa mpaka mbele ya Pontio Pilato, wakatafuta kesi ikakosekana. Wakampeleka kwa Herode, wakatafuta kesi ikakosekana. Na Mungu ni Mungu ambaye huwa anahukumu kwa haki. So kesi yako itakapoletwa mbele za Mungu, akianza kukutafuta kwenye makosa hawakupati. That's how you gain what you needed. That's how you gain what you need. Kile ulichokuwa unakihitaji, kile ulichokuwa unakiombea, unapewa instantly, kwa sababu aliyekulipia gharama ameishalipa hiyo gharama. So now una uwezo wa kujidai ukasema mimi sitakufa kama watu wa kwetu. Why? Because unajua kuna backup. Kuna backup moja, ufanani na watu wa tamaduni za kwenu. Pili, unajijua una ushuhuda ambao unabeba. Unasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa ushuhuda wa maisha yao. That means huu ushuhuda is no longer your life. It is the life of Christ. So what you carry, ulichokibeba sio cha kwako. Unahukumiwaje? Unahukumiwaje na mzigo sio wako? Huwezi. They can't. Some people are looking at me, unaangalia unasema hamna shortcut nyingine hapo, labda nisikie nikienda kutoa sadaka. Listen, huna uwezo wa kulipa gharama ya sadaka yoyote kujiokoa kutoka kwenye. Listen, let me explain something before we finish. Acha nikuelezee kitu. Listen, no matter how much you struggle, kuweka investment na nini na kila kitu, shetani ameisha study watu wa kwenu. He knows exactly where to strike you. Anajua unaweza kupanda sana juu, ile tu kuja kumjibu mtu vibaya, one time you are down. One time. Watu wa kwenu wanaweza kuwa na hasira sana because of your culture, because of ushuhuda wako, kwa sababu ya ushuhuda wako umebeba ile kitu ya desturi za nyumbani kwenu, unasema sisi kwetu huwa tuna hasira. One time shetani atatumia hiyo hiyo, anasema msimpe shetani nafasi, msimpe ibilisi nafasi. One time umekasirika tu, kwa sababu kumbuka, sio utamaduni wa mbingu. Umekasirika, ndio wamekuudhi, it is true wamekuudhi, ila umekasirika one time, kila kitu kinaharibika. Umewahi kuona umepambana kutengeneza legacy, eh? Eh? Umehangaika, legacy imekaa mzee, iko hapo on top. Then unakuja live, watu wanakuhoji, mwandishi mmoja tu anakuprovoke, anakuuliza swali baya baya, unamjibu ovyo, kesho anabadilisha story na maneno, kila mtu anaanza kukudharau. Kazi yote uliyojenga miaka yote, it goes down. Kwa nini? Kwa sababu roho ya hekima hakuwa anafanya kazi ndani yako. Kumpa nafasi, you said nataka nitembee kama watu wa kwetu, nataka nitembee na ushuhuda wa mzee wangu, mzee wangu alikuwa noma sana. You will fail. Kwenye eneo la ushuhuda ndio mahali ambapo unamjua Mungu. Kwenye eneo la ushuhuda ndio mahali ambapo unakutana na Yesu mwenyewe, unamjua, unamuishi, unamchukua kama alivyo, unaanza kuwa kama yeye vile alivyo, kwa sababu ukijua ushuhuda wake utaishi kama alivyoishi. That is the place. And the last gate where the devil wants to defeat you ni kwenye nguvu za Mungu. That's what you need. That's the final gate. Nguvu za Mungu. And you can see this is the simplest gate. Now, I think umeona huko kwingine kote. Ukianzia kwenye issue ya culture, utamaduni, ni maamuzi yako. You can get in a place usema no, I will not die like my father. I will not practice. Sitafanya vitu ambavyo babangu alikuwa anafanya. That's where you decide. Hiyo umefanya maamuzi wewe mwenyewe. Ukaenda eneo la pili, ukasema mimi nimeamua kumpa Yesu maisha yangu. I surrender. Yesu, kama ulivyo wewe, nataka ushuhuda wangu kureflect wewe. That's step 2. Step 3 inakuja kwenye eneo la nguvu, kwamba kuna watu amepita. Mmewahi kuona hiyo kitu, eh? Mtu amepita hatua ya kwanza kwenye tamaduni, ameshinda kabisa. Hivi mnafahamu ya kwamba kuna watu ambao hajaokoka, lakini kwa sababu ya tamaduni nzuri za kwao, kuna favor ziko wazi kwenye maisha yake, hahangaiki na maisha, Anasalimiana na watu. Nilikuwa naambia mtu mmoja siku moja, nikamwambia hivi, unafahamu wazungu wengi wakija huku Bongo wana uwezo wa kuhubiri injili na watu wakaamini kabisa huyu jamaa ameokoka. They are well mannered. Well mannered. Yani mzungu anaweza kuja hapa akafika kitu kidogo tukamwambia oh sorry and all these things. Sisi mtu anaweza kuanguka chini he, umeumia, pole, nyanyuka ndio ukome sasa uangalie mbele. Sisi wow, they will look, oh sorry, that is bad. Hajaokoka. Anaweza kuwa anataka kuvuta sigara, wanatafuta sehemu ambapo wanavutia sigara, akajitenga akavuta. Wewe unataka mtaa mzima wajue kwamba wewe ni noma. Unamwaga bega kidogo kushoto, unavuta, unabadili mwondoko, unavuta. Next time wakitaka kukuajiri wanasema mnataka kumwajiri yule mvuta bangi. No work for you. Mzungu akija kwa sababu tu ya tamaduni za kwao, they are very okay. Wewe mpaka taifa linakuwekea tangazo, usitupe taka ovyo. Ukila jojo, ti, pipi, ukimaliza soda umetupa. Wenzio wanauliza kuna dustbin wapi ili waweke. Si umeelewa hivi vitu? Kwa kwenye geti ya kwanza hapo la kukwama kimaisha ni ngumu. Hatusemi kwamba kwao hawapo wenye matatizo, wapo wenye matatizo, lakini huwezi kukompea na sisi. Huku sisi kuna wengi wana matatizo ya kijinga ambayo yametokana na malezi. Kuna watu wana shida huku kwetu kwa sababu ya malezi. Mtu kaishagombana na mtaa mzima, kila eneo unalomuweka anaanzisha ugomvi. Mtaniambia nini, unanijua? Mmefanikiwa geti la kwanza, shetani aliyemtarget hapo kamkosa. Inakuja eneo la pili, ushuhuda wa maisha yake, kwa sababu labda maisha yake hayafanani na Kristo. That's where wanamtarget, wanakuja kumpiga, maisha yake yanaharibika kwa sababu hakuwa anamjua Yesu. Akifanikiwa kumjua Yesu, kafanikiwa, kafanikiwa. Kwa wakati hilo geti linamsubiri kwamba tuje tukuterminate na wewe kwa sababu tabia yako umezidi, una tabia chafu, umefanya hiki. No, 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 no. Amevuka, amevuka. Wakati wanasubiria kumuua nao, hivi vitu vyote, listen, wakati tunaenda kwenye lango la mwisho, hivi vitu vyote una uwezo wa kuvipatia vizuri. Alafu ikafika eneo ambalo shetani sasa anakuja, kwa sababu malango yote umemkalisha, umemkomesha, ushuhuda uko sawa, kila kitu. Akaja kwenye lango la mwisho kwamba sasa na invade, navamia, natumia nguvu, napitia dirishani, lazima nikuangushe. That's where the power of God comes. Hapa ndio eneo ambalo maombi utayahitaji hapa. Hili ndio eneo unajua, okay, I need to intercede hapa, lazima nisimame mbele za, ndio ni mwenye haki, lakini unajua hapa lazima niombe, hapa lazima nimuite Mungu. Anasema tutamuita wakati wa shida zetu, naye atafanyaje? Atatuitikia, atasikia. That is the place. Huku kwingine kote umemwamini Yesu na kila kitu kiko sawa, ila imefika eneo ambalo sema alikuja kuwafungua wote wanaoonewa na Ibilisi. Kwa lugha nyepesi, uonevu pia uko katika ulimwengu wa kiroho. Unapoanza kuitia jina la Yesu, that's where you win. That's where you win. Unaamka asubuhi tu ghafla unashangaa kila kitu hakiendi. Huo ni uonevu. Shetani amekuja, ameenda, amesema maneno ya uongo, amefunga huku, amefanya hivi na nini na nini. You look at everything and you say, unajua ni nini? I know what I'm doing. You will never stay there, you will never stay there, and you will never stay there. You begin to cast him out. Let me read these scriptures for you. Mungu atusaidie, amen. Waefeso 1 mstari wa 7 anasema hivi, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Mstari Waefeso 2:14 nitaenda mpaka 17, anasema hivi, kwa maana ni Waefeso 2:14 nitaenda mpaka 17, anasema hivi, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenganisha sisi na Mungu. Anasema hivi, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Now twende kwenye kile kitabu cha Ufunuo nao sura ya 12 mstari wa 11, ulishaandika. Inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Maeneo yote ambayo unaona hapa sasa, this is it. Hapa ndio kuna tatizo. Kuna provision tayari Mungu ameshakupa ya kupokea ushindi, ya kushinda. Kumbuka tunajifunza mchakato wa nini? Wa ushindi. Anasema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Kuna eneo ambalo haijalishi umepatia kila eneo kwa kiasi gani, shetani atakuja tu kukuonea. That's where you need to apply damu ya Yesu.
Kuna babu mzababu huko sijui na nini, wanasema aliwahi kukosea, na wewe kwa sababu walikosea wakakupa jina lake, tunataka tabia zake zote zimanifest kwako. Jina walilokupa wamekosea, unataka na wewe uwe kama yeye. Sisi kwetu huku jinsi tulivyo, tunataka kila mtoto wa kike akifikisha umri fulani lazima afe. That is what they are saying. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. That's where you win. That's where you win. Yesu alifanyika kuwa laana kwa ajili ya kuziondoa laana zote, laana zote za kila namna. That's where you present the blood of Jesus. Hapo ndio unaleta damu ya Yesu, kwamba najua mimi siwezi kufanya chochote hapa, nimejitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu, lakini kwenye hii deal nimeshashtakiwa, wanataka kunionea, wanataka kunyang'anya kilicho cha kwangu. Naita damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya watoto wangu. Hawataumwa kama watoto wa nyumbani kwetu wanavyoumwa. Imefika sehemu wanataka kunionea. Hapana, Yesu ulikufa ili watoto wangu wasionewe. Yesu ulikufa ili kazi zote ninazozifanya ziwe na faida, ziwe na matunda. That's when you begin to engage damu ya Yesu. That's where you begin to engage the blood of Jesus. Kuna watu wamekusudia kwamba wewe pambana unavyopambana, pigana unavyopigana, ila sisi hatutaki ukalie kiti ulichokikalia, ni kwa sababu tu hatukupendi. That's where the blood speaks. Wanataka kukuonea, kukuondoa kwenye nafasi yako. Umefika mahali umefanya kazi kwa nguvu sana and they feel like, unajua nini, umezidi kielele, unaonekana unaringa, it's like Mungu wako anakupendelea sana. Sasa we are taking you out of that place. Wanarudi kwenye familia, sema kwani wale shida yao ni nini? Na kuna kosa dogo tu ambalo umelifanya, bahati mbaya tu, they want to stuck you with that. You damu ya Yesu, naleta damu ya Yesu. Yesu, wewe unanirehemu, ulinisamee makosa yangu yote, ulinisamee dhambi yangu yote. You are calling for that blood to go and pay that debt. Kwa sababu maandiko yanasema damu ya Yesu inatutakasa kila siku, ndani yake tunaendelea kutakaswa kila siku. So hata tukifanya makosa, damu ya Yesu inaendelea kututakasa. So wakati shetani anasema ngoja nichukue, kwa sababu umefanya kosa hili, lazima tukuhukumu, lazima tukuue, you are calling upon that blood of Jesus. Unaitia hiyo damu. I don't know what your case right now. I don't know what your case right now. Sijui kesi yako ni ipi. Twende mbele za Mungu. I don't know for how many minutes. Dele kabalavazo rama subra de valakates embre klevezeteliatita jibra kleva zuva letemando rama kubalavazede makalavagadebrata. Simama kwa miguu yako. Tala keto radima karabazobrede zete kele kalo sambre malevazede balatusi raska pevelegede bevelekete zisha tepakala vagada barama zubre develeteli kanta rapasekete zipakata radigabavalagadebrede. You did not come here to just listen and go. Ukuja hapa kusikiliza tu na kuondoka. There are things that have been there in your family. Kuna vitu unajua kabisa vimekuwepo kwenye familia. Huu ni uonevu, naonewa, but I don't know what to do. Huu ni uonevu, wananionea. And I know Yesu ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Nimeisha tubu lakini hawataki kuondoka. I want you to use this opportunity. Ukaite damu ya Yesu kwenye eneo lolote lile kwenye maisha yako ambalo unaona hapa sioni matokeo. Call that blood of Jesus. Ita, maandiko yanasema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Maeneo mengine yote umejikaza, umeweza, but they have come into that place. Wamekuja kwenye hilo eneo, wanataka kutoa uhai wako, wanataka kudhulumu iliyo haki yako, wanataka kuchukua vitu ambavyo Mungu alikubariki navyo kwa sababu tu ya makosa. Nenda mbele za Mungu, ita damu ya Yesu, mwambie Yesu, ni rehemu kwa damu yako, uliniokoa ili unirehemu. Umenirehemu we Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu unayerehemu, wewe ni Mungu mwenye rehema. Na kuita ili unirehemu, na kuja mbele zako, naomba toba, nisamehe e Mungu. Karamasobava rapa sekete zashitamalu kanta rabasu veleti akanto zepeleketekete rasuba velete imbra klesos rubla klevezia malo santa rama sekete jame kato rapa sete. Umesema tumpinge shetani naye atatukimbia. Rape katapalaso bara masakata. We are calling upon every case. We are calling upon every case. Rapakatepata Beramakatetetetetete, rabasokopakata, by the power of the blood, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu in our lives, rapaketepelete ramasekete, au kutuokoa ili tuwe watumwa kwa koo zetu, au kutuokoa ili tuwe watumwa kwa familia zetu, au kutuokoa ili tuwe tunaonewa na adui. Rapaseke ramasete bashapete rakiti malavozodo rapakate. We are calling upon that. Pray like you mean it. Pray like you mean it. Rapaseke rabasete. We are calling upon the blood of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya upatanisho. Rapakete, wanaotaka kututenga na uwepo wako, wanaotaka kututenga na neema yako, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu. Tunavunja kila namna ya nira, kila namna ya nira. Repekekekepe rapesekete rapasoto bela mekato zuparamasete jipakata embre develia rakisamela orabasakata. Let the blood of Jesus break that yoke. Let the blood of Jesus break that yoke. Ramasekete ikatakase damu hiyo tulihesabiwa haki. Kwa damu hiyo tulihesabiwa haki. Kwa damu hiyo tulihesabiwa haki. We make a demand. We make a demand. We make a demand in the name of Jesus. We make a demand in the name of Jesus. Tunaweka akamarama erabazete bashipakata repakata beramasata oramakate. Arabagadabalade, zepakete peleto, rabasokopete, vishapekete, maramasekete, paramasekete, rabasekete. Kwa damu ya Yesu, kila matamko, kila maandiko yaliyotamkwa dhidi ya maisha yetu, parapasete, damu ya Yesu inenayo mema zaidi ya ile ya Abili. We are calling upon that blood. Rapekete pata, rabasekete. Let everything that was stolen, kila kilichoibiwa kikarudishwe, kila kilichoibiwa kikarudishwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba rabakate zepalekapete vera masobelete ribakete palata. Tunaita damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu inayoweza kutetea wanyonge, inayoweza kutetea wanaoonewa. Rabekete vajamakata rabakate palakata. Kwa sababu hii Kristo ulifunuliwa ukamwaga damu yako pale msalabani ili uweze kuzivunja vunja kazi za ibilisi, kazi za ibilisi tunazivunja kwa damu ya Yesu, tunazivunja kwa damu ya Yesu. Tunavunja kazi za ibilisi, kila namna ya yoka, kila namna ya yoka. Kapale pakata zepekete palavazada rabasoto jemakete palata rabasakata. Kila namna ya kifungo, kila namna ya cheni, kila namna ya kifungo, kila namna ya cheni, let them be broken by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Pepa ke patata pata. Achia uchumi wangu, achia watoto wangu, achia mke wangu, achia ndoa yangu, achia familia yangu. Rakepete, achia mume wangu. Rapakete, pray. Rapekopakata, rapasekete, rapekopo, ipalakata, rebasekete, jipakete peletozi malatosa. Achia kazi yangu, achia kazi yangu. Rapakata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapakate, ninavunja kila maagano, ninavunja kila mapatano katika jina la Yesu. Rapekopa embalekata palavazede ramasikate jipakete palato ibasekete radadadadadadadabade zikopalia Maruskopete, rabiskopete, jimakete. Every case that is standing, I come, oh God, by the blood of Jesus, standing as in an intercessor. Ninasimama kama mtetezi kwa damu ya Yesu, nikitetea haki yangu ulionihesabia ulipokufa pale msalabani. Akaparabazete maladosi subalakate rabasekete japakete rapasekete varimakata. That long standing issue, that long standing issue, karapasete, kazi uliokuwa unaifuatilia, pesa ulioahidiwa haikuletwa, kwa damu ya Yesu parapakate, ardhi ikajibu, ardhi ikajibu, mikono ikafunguliwe, waliotoa ahadi wakazitimize kwa damu ya Yesu. Kila kizuizi kilichowekwa mbele yako katika jina la Yesu tunakiamuru kwa damu ya Yesu kikaachilie. Parapakate, hautakufa kwa uonevu, hautakufa kwa kuonewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. We are calling upon that blood. Eramakate zabelakato, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Tunapokea ushindi, tunapokea ushindi, tunapokea ushindi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapokea ushindi kwa damu ya Yesu. Pray. Papa lekopata raba sekete verako zobeli vanda ribla klevozotoli amanta repekete jamika peta rama sekete. Every business that has been stagnated, rapakete dakaramasete jipakata, biashara isiyokuwa, biashara isiyokuwa, miaka imepita sasa, mapato ni yale yale. Tunaamuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pakawe na kipimo kipya kabaramasete, faida ikaonekane. Alae, alae, sikia neno la Bwana. Tumekushinda kwa damu ya Yesu, tumekushinda kwa damu ya Yesu. Tumehesabiwa haki sio kwa sababu ya akili zetu, ni kwa neema ya Mungu. Sikia neno la Bwana. Kutokutoa kwetu sadaka sio sababu yako ya kuzuia. Paka peta, achia uchumi, achia uchumi katika jina la Yesu. Rapa epa Zakapalavagade barada. Pray, pray, pray. Oh, pologodo borovodo. Every long-standing issue, every long-standing issue, rapakata, be broken. Ebaseke pavaladozi amante. Dala kaba sede valatozi bana marama zobalekete. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Thank you. Thank you. Shibeleke valagada barada bozovelegede baradas. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Sepe lako zabaravezede baletelia danas. Ebaleka levazede balatus. Shebalika velevegedebrede. Father, we thank you. We thank you. Asante kwa sababu ulimtoa mwanao wa pekee kwa sababu ya upendo wako. Tunakushukuru kwa sababu Mungu, kama ulimtoa mwanao wa pekee, huwezi kutuzuilia mengine yote pamoja naye. Yes, Lord. You gave him freely. So is our salvation. So is our redemption. So is our everything that we require every day, oh God. Some of your children here have not been able to To be able to afford the daily bread, hata ule mkate wa kila siku, we Bwana, hawawezi kupata kwa sababu ya hizo hukumu zilizosimamishwa mbele yao, ya kwamba wataishia vile vile kama vile ambavyo watu wa familia yao wako. I come before you, O God, you press this message in my heart, and I pray right now in the mighty name of Jesus. Kila kifungo ambacho kimewekwa kwa mkono wa giza, mkono wa ibilisi, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo, ninatangaza ushindi kwenye maisha ya kila mmoja wao. Maana Bwana, hawa ndio uliowakusudia. Malango yote ya kazi, malango yote ya kibali yaliyokuwa yamefunga kwa sababu ya nguvu za giza, ninatangaza tangu sasa kwa damu ya Yesu Kristo, wamepokea yaliyo ya kwao kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father, we thank you. Thank you for redemption. Asante Mungu, umetukumbuka. Tunarudisha sifa na heshima kwako. Asante Yesu kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu, wala hapana Mungu mwingine ila wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu. Father, we thank you and we give you praise. Asante. Asante. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Hallelujah. Amen. Mungu awabariki sana and